Ah, Joginda.
Eh, KADUSKO. Karibu sana.
Asanti sana. Ai, Kwani uko peke yako kwa nyumba?
Karibu. Ah, kama kawaida.
Hauna hata mrembo? Ah, haina shida. Nimesema nikuje nikutembelee.
Ehe.
Na sijakuja mkono tupu, nimekuletea mkate na maziwa.
Ah, nashukuru sana.
I hope kuna sukari.
Ah, sukari iko.
Ah, nilijua tu, nilijua tu.
Ah, nashukuru sana KADUSKO. Mungu akubariki haki.
Hapana, kuna haja unishukuru na niambie nibarikiwe juu sikupatii bure. Nimekuja kukuuzia.
Kuniuzia?
Eh, nimekuja kukuuzia.
Kwani KADUSKO siku hizi unauzanga maziwa na mkate?
Hapana Jogina, si ati nauzanga. Ni venye Jogina nilikuja kukutembelea huku kwa nyumba yako. Naonanga unatokanga nje, unaenda kwa duka, unarudi na maziwa na mkate, unakuja unanipikia chai. So nikajiambia instead nifike kwa nyumba alafu utoke. Nikajiambia wacha nizinunue alafu nikuletee, nikuje nikuuzie ndio nipikie kachai. Yaani nilikuwa tunataka usave time, nimesave time.
Oh, umefanya vizuri sana KADUSKO.
Yeah.
Lakini unajua mimi sikuwa najua leo unakuja. So sijapanga kukupikia chai mimi.
Okay, huko unajua nitakuja, lakini unajua nimeshafika. Na mimi ni mgeni na mgeni anapikiango chai akishafika kwa wenyewe. So hata kama huko umepanga, itabidi umepanga tu. So nunua hizi vitu nipikie kachai ati huko umepanga.
Hey, kwani KADUSKO unanilazimisha kukupikia chai mimi?
Ah, si ati nakulazimisha. Ndivyo sisi kama Waafrika ukienda kutembelea mtu lazima upikiwe mtu chai, si ndio? So juu mimi ni mgeni lazima unipikie chai. So I command you ununue hii mkate na maziwa unipikie chai. That's my right, mimi kama mgeni. That's my right. Nipikie kachai.
KADUSKO, uko na kichwa nzuri? Uko na kichwa nzuri?
Kichwa yangu iko sawa, ni wewe naambia unipikie chai. Mimi ni mgeni.
KADUSKO, ni mimi unagonga gonga kwangu?
Ah, sisi ati nakugonga ni venye mbona unitreat kama mgeni? Mimi ni mgeni, mgeni anapikiango chai.
Oh, sawa. Shika mkate yako na maziwa, chukua. Haya, toka nje.
Ndugu yangu nipikie chai.
Oh, nafanya hivi.
Sasa nimenunua maziwa na mkate.
Toka nje.
Una expect nipeleke wapi?
KADUSKO, toka nje.
Nipikie chai.
Nimesema utoke nje KADUSKO, toka nje.
Unanifukuza, si mimi ni mgeni.
Peleka ugeni kwako.
Mgeni anafaa apikiwe chai.
Eh, kapikie kwako.
Joginda, sitakuzia expensive, nitakuzia shilingi 3 mkate. Anakataa kunipikia chai na mimi ni mgeni.
Yaani mtu anatoka kwake anakuja kwangu kunilazimisha nimpikie chai. Nini sasa? Hata na adabu. Kwenda huko. Mbolea wewe.
Ah, Joginda, basi sisi unipikie uji ama sturungi juu ina budget.
Many unbearable hours later.
KADUSKO, Unafanya nini hapa?
Ah, Jonte. Ah, sinaendea maji.
Tunaendea maji wapi?
Huko chini. Unajua nimekuja kutembelea shosho alafu akaniambia nikuje nichote maji. Sasa kufika hapa nikapata hii mtungi imefungwa na kamba. Kuangalia huko chini na maji. So nilikuwa nataka niingie huko chini nichote maji.
Wacha ujinga KADUSKO. Mtu aingiangi huko chini. Hii mtungi unatupanga huko chini then unavuruta inakuja na maji.
Wacha utoto. Sasa ukitupa mtungi peke yake huko chini, nani ataweka maji? Nani ataweka maji? Mtu anafaa anaingia na mtungi, anachota maji alafu anavurutwa. Hii kamba ndio maana imewekwa hapa. Ndio nikiingia ndani univute na hii kamba. Acha niingie ndugu yangu.
Hapana, mtu avurutangi, mtu anavurutanga mtungi.
Hapana, mtu anaingianga.
Hapana, msi mimi ndo nakwambia.
Sasa hii mtungi utaweka maji aje peke yake?
Wewe urushe.
Wacha niingie nayo.
Wewe usiingie.
Wacha nini sasa?
Wacha ujinga, wacha ujinga.
Wacha niingie na mtungi.
Tomorrow.
Okay, sasa basi tufunge macho tuombe, na walio na vilemba watoe, na pia walio na kofia kama mwalimu toa kofia tafadhali.
KADUSKO omba.
Oh, pole mwalimu, nilikuwa dhani ni kumbe ni nywele kubwa inakaa stand ya black.
Wewe.
Sorry mwalimu, chini tuombe, hakuna haja ya vita na ni maombi. Sasa tufungeni macho tuombe. Ah. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tunasema ni asanti siku hii ya leo tunaposema chukua loka peleka ndani ya staff room, angalia kama kuna vitabu. Na pia Mungu Baba, naombea viungo vyetu vya mwili sisi kama wanafunzi. Walimu watakapokuwa wakitupiga, kama ni makalio inagongwa, Baba kausha. Kausha. Kama ni mikono, kausha. Kausha. Kama ni kupigwa migongo, kausha hiyo migongo. Kausha. Na tukichunwa pia masikio, kausha masikio. Kausha. Masikio imeonewa siku mingi. Ah, imeonewa. Ikaushwe. Kausha. Ikaushwe, unataka kufanya hivyo. Shukrani zitakurudia. Na kwa machache tunakuomba 1 plus 1 is equal to 2 na kusema amen. Hallelujah.
Amen. Oh.
KADUSKO, that's how you stand here to pray.
Yes, mwalimu. Yes, that's how I pray each and every morning. Nimejazwa na roho.
The following day.
Habari yako dada? Nimetumwa nikule huku kwako na ningetaka unichinjie kakuku, especially kakue jogoo.
Wewe kichwa chako ni mzuri. Nikuchinjie kuku kwani kuna pesa uliacha huku?
Dadangu, kwani hujui unazungumza na nani? Mimi ni pastor.
Aya, wewe ni pastor?
Mimi ni mchungaji wa Mungu. Na Roho amezungumza na mimi akaniambia nikuja nikule kwa hii nyumba yako. Haleluya.
Kusema ukweli pastor, sina chakula kwa hii nyumba yangu. Chakula niko nayo tu ni kidogo, nilikuwa nataka nipike nikule leo. Alafu hata sijui kesho nitakula nini. Bwanangu hata kuniachia pesa.
Usijali dadangu, don't worry, God will provide. God will provide. Wewe ukishughulikia tu mchungaji wa Mungu, mambo yako yatakuwa salama kabisa. Juu hata Biblia inatuambia kuna ule mama mwenye alipikianga Elijah. Unakumbuka, unajua story? Kuna mama alipikianga Elijah na hakuwa na chakula. Lakini alipikia Elijah ile chakula kidogo yenye ilikuwa ndani ya nyumba, na alipofanya hivyo Mungu akafanya kukuwe na miracle ndani ya nyumba. Kwa hivyo dadangu, shughulikia mchungaji wa Mungu, na nakwambia miracle ya chakula kama venye ilitendekea ule dada siku za Elijah, pia itakutendekea. Hii nyumba yako itakuwa inanyesha kuku kama mana. Hii nyumba yako na wakuahidi dada, itakuwa inatoka chapati kila kona. Hii nyumba haitaisha chakula. Wewe shughulikia mchungaji na utaona maajabu kwa nyumba yako dada. Ni venye tu nimetumwa nikuja nikule huku kwako, lakini kama hutaki naweza enda pia.
Sawa, karibu ndani, karibu ndani.
Sawa sawa, asante. Ningeshindwa nataka niende aje uache baraka. Asante sana.
Njambi, leo nimetembelewa na pasta.
Aya, pasta karibu.
Asante sana dada. Bwana asifiwe, kondoo ya Mungu.
Amen.
Uko salama kabisa?
The next day.
Sawa, I dare you to uende kwa staff room ukaribu hewa huko.
Saa haina shida basi, staff room yenu iko wapi?
Iko huko juu kwa ile goro.
Huko juu.
Si ndio? Tuende tutakuonyesha.
Sasa haina shida, huko lazima niangushe missile.
Sababu drama festival, yani vitu zimeletwa at the tip of their hands.
Yani times have been
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Who are you and what do you want?
Young man, si mwalimu is talking to you. Who are you?
I'm asking you. Who are you and what do you want?
Connecting, connecting.
Mwalimu, nimekuja kuharibu hewa.
Umekuja kuharibu hewa? Mr. Omolo, do you understand what this boy is talking about?
I cannot fathom what this kijana is talking about. Young man, what are you talking about?
Mwalimu, don't understand what I'm talking about. I'm talking about this.
No.
Yeah. Kijana, kuja hapa. Young man! Young man! Huyu mwanafunzi kutoka shule gani huyu?
The next day.
So nadai hivi, Hata kama umewafungia obvious watafunguliwa.
Lakini nimewafungia.
So nadai hivi, unaona wakikuja nje, eh? Tuende tujifiche tu mahali alafu watime tu pole pole, eh? Uende utoe mmoja wao trouser.
Acha mchezo Njambi, nitoe mwalimu trouser.
Si ndio? Si ulisema wewe ni Simba na unaweza do anything for me. Then do it, prove it.
Mimi ni Simba lakini kutoa mwalimu trouser hiyo si ni kurisk Jonte, si ndio?
KADUSKO, kaa hizi dea zingine mbili umefanya. Ona hii ya mwisho mbona ikulemea? Na kutambua bana.
Unanitambua lakini kutoa mwalimu trouser.
Wewe ni Simba.
Ai, mimi ni Simba lakini.
Eh?
Twanga.
Atakipata huyo.
Huyo lazima
Yes, Mr. Kariuki. What do you mean, Mr. Kariuki?
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Wewe kijana, kuja hapa. Young man.
Early the next morning.
Unajua bibi yako kwa mkali.
Nyamazeni. Nyamazeni hizo story mtapiga break time na everyone to go back to his sitting position.
Kwenda wewe. Nini pia wewe? Weka ni kusoma unasoma Mokorino si usome, shughulika na maisha yako. Ni nini?
KADUSKO ni mimi unaongelesha hivyo.
Ai, mimi sijaongea vibaya, ni nini wewe?
KADUSKO ongea.
Acha niongee.
Kila mtu na maisha
Mimi ndo kwani nimeongea, mimi nasema tu ukweli. Eh? Acha sisi tuongee, sisi ni wanahabari ama ni aje?
Tupige story wasee.
Aniambia anatuambia tunyamaze na bell hata ijaringi.
Aya, ndio bell imering, rudi pale unakaa.
Hii bell nao singeitaja kwani ni ya Mkamba? Inatajwa ina ring hapa hivi.
Wase, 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 Prince ndo wanakaa.
Prince.
Shule ya Ploti.